Na ndio maana wameomba wazungumze mapema. Karibu gavana wa eneo hili.
Asante ML. Yeah. Right Honorable Prime Minister Mheshimiwa Raila Odinga na waheshimiwa wote, baba wetu Sam na Mama Connie, waombolezaji wote, tusalimiane. Bwana asifiwe. Wacha nichukue nafasi hii kwanza kushukuru Mungu ambaye amejalia kila mmoja wetu tuwe mahali hapa, tusimame na familia Sam, tutoe pole zetu. So wacha nichukue nafasi hii on my own behalf, behalf of my family na wenyeji wote wa Bomet kusema pole kwa kupoteza msichana wetu, mtoto wetu Alison Cherotich Sigei. Pole Sam, pole Mama Connie, pole Prime Minister na sisi sote. Ya mwisho, Prime Minister, tunakushukuru. One ni kukaribisha Bomet na asante kwa kusimama na rais wetu Dr. William Samoei Arap Ruto. The stability ambayo tuko nayo despite the small challenges that we are having was contributed majorly by you, na tunakushukuru na tunakuombea. Unakumbuka ile jina tulikuwa tumekupea Arap Mibei? Eh? Otoaje boyondoni? Wataje? Wamesema bado wanakumbuka hiyo jina. Na asante kwa kusimama na William. Tunakuombea. Mama, kongoi. Sunaelewa hiyo nikisema kongoi? Asante kwa kusimama na sisi. Asante kwa kuchunga huyu mzee. Asante sana. Pia tunakuombea uwe na nguvu, utuunganishe sisi sote kama mama. Najua family ni mama. So tuko na shukrani mingi. And lastly, kama vile seneta wangu ameongea, Bwana Sigei, I think we are only dealing with one individual and we don't want to profile a community. Si ndio? Kuna mtu mmoja tu ametuchokora and we have nothing against the community ya Kikuyu. Tumesimama na hawa, tumetoka na hawa mbali, but we don't want an individual mwenye anatuletea chuki kati ya sisi kama jamii moja ya Kenya. So we only have one issue na huyo jamaa. Otherwise the rest of the community ni watu wazuri, wako hapa Bomet, wako Kenya mzima, na tunaungana na hawa kujenga taifa letu la Kenya. So lakini ile mambo ya uchochezi inatoka kwa individuals hatutaki na hatutaki, na tunasema hiyo ikome. Sisi kama Bomet tuko nyuma ya rais na prime minister, tunawashikilia na tunaombea. Asanteni na poleni tena. Asante.
Asante Governor. Prime Minister, kabla tukuje hapa, kuna rafiki yako ambaye amenituma na pole zake, the first governor of Bomet, Governor Isaac Ruto alikuwa mahali na amesema wacha ajaribu aone kama atapambana mpaka aweze kufika hapa. Amesema ambia Sigei na familia pole. I had also seen a spouse to our second governor hapa Bomet, Edwin Abonyo. Sijui kama bado wako ama alienda. I saw him somewhere. Oh yeah, he's here. You can wave. Thank you, Edwin, for always remembering and remaining true to Bomet. That is Edwin Abonyo, spouse to our second governor, Governor Joyce. Thank you so much for finding time to be here. Kabla nipatie hawa ndugu zetu ambao wamefika,